Yaani mimi naongea, naambia mimi mtoto, si ndio? Kama unipendi ni bora tu niambie.
Ndio, mimi sikupendi.
Ni sawa naishi na wewe ndani, ila moyo wako upo kwa mtu mwingine. Sawa, siwezi kusoma ramani, ina maana picha sioni.
Kama amefikia stage kama hiyo, natakiwa tutafute mbinu nyingine.
Ni mbinu gani ambayo nataka tufanye?
Hakuna kitu chochote ambacho nakihisi kwa mkeo kinachokuletea matatizo?
Kuna kitu ambacho kweli nakihisi ila sina hakika nacho.
Kitu gani hicho?
Najua wazi kwamba nilikuelekeza swala kuhusu yule mzazi mwenzangu, najua nilikwambia. Ila kuna maneno ambayo nayapata mtaani lakini sina hakika nayo, ila maneno yanazungumza kwamba wana mahusiano yanaendelea kati yao, lakini sina hakika sana kwa sababu kitu ambacho nilichomfanyia yule bro kwamba ni favor moja ambayo hata kwa mtu wa kawaida kama ingekuwa ni wewe usingeweza kunifanyia kama ninavyosikia mtaani.
Kama ndo unavyosikia, huwezi jua moyo wa mtu upoje, na kama unavyofikiria wewe, huenda mwingine anafikiria vingine. Hebu kwanza tuanze na hii, au unaonaje?
Halo. Ah, vipi? Mzima. Mimi mzima. Mi kuna kitu nataka nikwambie. Mi nataka jioni uje nyumbani huku. Ndiyo. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivi? Kwa sababu kashaondoka. Kwa hiyo zamu yako. Kweli inatakiwa sasa wewe ndio uje tu tukae wote. Kaondoka. Yaani ana kama wiki 2 hivi ndio anarudi. Umeona eh? Basi usichelewe basi, mimi nakumisi. Ah, basi poa.
Ina maana picha sioni.
Kwa hiyo lini sasa?
Sijua ni lini kwa sababu unajua mamangu sasa hivi kishakuwa uko kama hivi rafiki yangu.
Ila si kwani si nikwambia kabisa huyu katoka.
Najua lakini lazima niwe muoga, unajua kwa jamani.
Kwa watu bwana. Mimi nataka uje tena hata kesho. Maana leo ni yoi.
Mengi sana. Nafurahi kusikia hivyo kwa
Basi sawa. Ningetamani tukaekae lakini basi tu haiwezekani.
Nikwambie kitu.
Penzi wangu, nikuombe kitu. Nini?
Cha kufanya, hebu mwage mkeo, uwe kama unasafiri wiki 2, alafu utakuja kwangu, utakaa siku 2, alafu utarudi. Unalionaje hilo?